Huu ni mwendelezo wa matukio ya ufungaji wa mafunzo ya kijeshi kwa vijana mujibu wa sheria, operesheni miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Na hapa tupo katika kikosi cha 846 Lua katika wilaya ya Sumbawanga hapa mkoani Rukwa.
Mafunzo haya mliyopata yamewajengea ukakamavu, uzalendo, umoja wa kitaifa pamoja na kuwafundisha stadi za maisha katika makambi ya JKT. Hili ni jambo zuri kwa hakika. Tumejionea wenyewe jinsi vijana hawa walivyoonyesha utayari mkubwa katika kuilinda na kuitumikia nchi yetu kama tulivyosikia katika kiapo chao. Nipende kuwaasa na kuwakumbusha vijana, mzingatie kiapo chenu. Mfanye kazi kwa uhodari, kwa manufaa yenu, lakini zaidi kwa taifa letu. Mtie juhudi katika utendaji wa kazi zenu na kamwe msikubali kushindwa. Na kwa kufanya hivyo mtakuwa mmekitendea haki kiapo chenu. Taifa linawagharimikia ili mlete matunda mema na yenye tija kwa nchi yetu. Kumbukeni kuwa mnapokuwa jeshini, hususani Jeshi la Kujenga Taifa, mnakuja kujifunza na kujengewa umoja wa kitaifa kwa kukaa pamoja pasipokuwa na ubaguzi na kujifunza utamaduni wa taifa letu. Mkazingatie utamaduni wetu popote mtakapokuwepo. Kumbukeni tunaunganishwa na utamaduni wetu, na kamwe msikubali kuupoteza kwa gharama yoyote ile.
Brigedia Jenerali Charles Ndiege ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa majeshi amewataka vijana wanaohitimu mafunzo hayo kwenda kulitumikia taifa kwa uaminifu. Akiongea zaidi amesema kuwa
Vijana wa Kitanzania lazima mfahamu kwamba ninyi ni nguvu ya taifa ambao hamna budi kujitoa kulitumikia taifa lenu la Tanzania, hamna taifa lingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yanawajenga vijana kuwa tayari kulitumikia taifa lao. Pamoja na mafunzo ya kijeshi, vijana hawa wamefundishwa kuwa wazalendo, watiifu. Aidha, kwenye kiapo chao ambacho wametamka mbele yako leo, wametamka maneno matatu: uaminifu, utiifu na hodari. Kwenu vijana, maneno hayo yakawe dira na mwongozo kwenu kila mnapofikiria kesho ya nchi yenu Tanzania itakuwa wapi.
kwa upande wake Brigedia Jenerali Hassan Mabena ambaye amemwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele amewasihi vijana wanaohitimu mafunzo hayo kwenda kuwa raia wema na kukiishi kiapo walichokula.
Vijana walioko mbele yako hapa wamekuja JKT, lakini wamekula kiapo mbele yako, na katika kile kiapo chao wamesema wao watakuwa ni waaminifu, watakuwa ni watiifu na watakuwa ni hodari kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, watailinda katiba na wananchi wake wote. Kwa hiyo vijana hawa sasa, na mimi niwaambie kupitia kiapo chenu mlichokula, mwende mkakiishi, mwende mkayaishi mawazo yaliyotolewa na viongozi wetu wa wakati huo na viongozi wa sasa. Mwende mkawe raia wema kule mwendako, na haya mliojifunza JKT mwende mkayaonyeshe kwa vitendo, ili kusudi hata ile jamii mliotoka waone kijana aliyotoka na aliyekuja ana utofauti mkubwa sana. Mwende mkadumishe upendo. Naamini katika mavyuo mtakapokwenda, mtakwenda kukutana na vijana ambao wamefanya mafunzo katika vikosi vingine vya Jeshi la Kujenga Taifa. Mwende mkadumishe nidhamu, mkaweke uzalendo mbele na utaifa mbele, kwani ninyi ni vijana majasiri, ni vijana wakakamavu na ni vijana wenye uzalendo wa hali ya juu sana.
Aidha, Meja kaimu kamanda kikosi cha 846 Lua Simoni Mwakyobwe amesema kuwa vijana hao wamepata mafunzo kwa njia ya nadharia na vitendo, ikiwa ni pamoja na ukakamavu, uzalishaji mali kupitia kilimo na mifugo.
Vijana hao wamepata mafunzo kwa njia ya nadharia na vitendo, ambapo wamejifunza ukakamavu, Uzalishaji mali kupitia kilimo na mifugo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sanjari na mafunzo yaliyotajwa, vijana hao wamefundishwa somo la uraia ambalo mada zake zikiwemo maana ya migogoro, vyanzo vyake, namna ya kuepuka na namna ya kutatua migogoro, rushwa na athari zake, maana ya utamaduni na utamaduni wa Kitanzania na zinginezo nyingi zinazolenga kuwajengea uzalendo kwa nchi yao, kupenda kufanya kazi kwa uaminifu na kuepuka rushwa na ubaguzi wa kidini, kikabila, kikanda na kijinsia.
Nikiripoti kutokea hapa kikosi cha 846 Lua, wilaya ya Sumbawanga hapa mkoani Rukwa, jina langu ni Amos Wilson.